Na mtazamaji, tukiachana na siasa ni kwamba vita dhidi ya pombe haramu vitafaulu tu endapo serikali kuu itawatambua kwa hali na mali wazee na akina mama vijijini ambao wanasimamia maeneo hayo. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki amesema kuwa wahudumu hao wakiwemo wazee wa vijiji na kamati za nyumba kumi wanajitolea lakini hawana mapato yoyote. Njuki alisema hayo katika mazishi aliyekuwa chifu Lentishia Kawira Njeru nyumbani kwake Kanwa.
Madam Commissioner, hata ukikaa pale ulize pombe ni ngapi ambaye zinafanywa. As long as yule mtu yako unaita mfanyikazi anaitwa area manager is not recognized by the government, pombe haitawaisha. Kwa sababu hakuna pesa mingi tunapea watu wa CHV. Wanapewa pesa kidogo tu and recognition. Huyo area manager anafanya kazi ni maana mwitasha area. Anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini area manager hajawahi pata hata airtime ya kupiga simu ili apigie chief amwambie kuna pombe iko hapa. Unamwambia tu unaenda na hakuna kitu anapata. Ama wanapatanga area manager? Unajua saa ingine tunapendanga kuambiana uongo. Until the national government itakuwa inapatia our area managers recognition na kitu kidogo ya kuhakikisha kwamba wanatembea, itakuwa ngumu sana kumaliza pombe katika Kenya mzima, sio Tharaka Nithi peke yake. Let them be recognized, wapewe kazi na waambiwe you are responsible. Responsibility comes with kitu kidogo. Kweli ama urongo? Chief ako na uniform, ako na allowance yake, ako na troopers kwa commissioner. Mimi naongea hapa commissioner ukiwa hapa rafiki yangu. Lakini hawa area manager ni wangapi unaweza pita kwa njia hivi ujue ni area manager?
Wamiliki wa ardhi na maskwota katika kaunti ya Kilifi sasa wameafikiana kutatua migogoro yao nje ya mahakama.